Ambapo serikali ya kitaifa ama serikali kuu leo inaandaa kikao na wenyeji wa Garissa ili kuwapa fursa kutoa maoni yao kuhusu mswada unaolenga kudhibiti data kwenye usajili wa huduma namba. Faisal Abdul Rahman, kunradhi, anaungana nasi hivi sasa.
Nam, shukran sana. Ulivyosema tu serikali kuu kupitia Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia wakishirikiana kwa ukaribu na Wizara ya Usalama wameandaa kikao na wakaazi wa kaunti ya Garissa ili tu kujadili mswada unaolenga kudhibiti au kutotoa nje data ya wenyeji waliosajiliwa kwenye huduma namba. Moja kwa moja tu Mashirima, nitakupeleka tu kwa ili tu utueleze jinsi hali inavyoendelea.
Asante sana. My name is Esbon Malui, the Director of ICT at the Ministry of ICT, Innovation and Youth. And we are here this morning for a very important exercise, which is we are having the public participation in the issue of NIMS, National Integrated Identity Management System, which we are doing today. And tomorrow as well, we'll be doing the DPA, which is Data Protection Act regulations. All these regulations came this year. And what we want to do basically is to have the public participate. We've taken them through. They are very enthusiastic. They are many in number. And we want to hear their views so that they can scrutinize the document so that whatever value they add, we can include it in the general regulations that we will take to the National Assembly before they can be operationalized. So we are looking forward to very good participation today and tomorrow, and all the views will be taken into account and considered in this regulation.
Kamishna, labda tu ile ushirikiano mema mnao na wizara huu na jinsi mnavyosaidiana kuhakikisha kuwa shughuli hii unaenda nzuri, utueleze.
Asante sana. Mimi naijo kwa majina naitwa Meru Mwangi, County Commissioner wa Garissa. Ministry of ICT is our sister ministry, and as the County Commissioner of the area, I'm charged with the responsibility of coordinating all government functions and programs. And for that reason, I feel it's my duty, it's my cardinal duty to ensure that whatever program that the ICT program is having, we coordinate, we help them to meet their targets, and we also help to bring in the public so that they can also give their views. We believe that when public gives their views, we are able to get accurate, comprehensive, and reliable data, because we take cognizance of the fact that the chiefs and assistant chiefs are the ones who normally register. They give the first notification when a child is born. And the chiefs and assistant chiefs are also part of the people who register, who help to register births and deaths, and also they are the people who normally assist when it comes to identification cards, registration and acknowledge approval. So for that information, when we hear that all this information from the birth notification, from the birth certificate, from driving license, from ID card are going to be harmonized so that we have one information that is digitized, that is Huduma number, we definitely understand that the government has something very good for us, because it is going to harmonize all that information so that delivery of service to the members of the public is done at instance within a short while.
Shukran sana. Mashirima, unavyosikia tu kumbuka tu mwaka jana wakati ambapo usajili huu wa huduma umeanza, kumekuwa na wasiwasi wengi mengi kuhusiana na wakaazi kutoka tabaka mbalimbali na kutoka kaunti mbalimbali, lakini kwa sasa labda msaada huu utaleta utabadili mkondo labda kuhusiana na fikra watu walikuwa nazo kuhusiana na usajili wa huduma namba. Kwa sasa sina la ziada na kuregesha tu studioni Mashirima.